Wasanii Zuchu pamoja na Nandy wakiimba wimbo maalum unaoelezea thamani ya mwanamke kwenye jamii pamoja na kupongeza juhudi za wanawake akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan uliozinduliwa rasmi hii leo kwenye mkutano wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania Taifa. Hapa namzungumzia Jokate Mwegelo. Wimbo huo umeimbwa na wasanii wa kike kutokea nchini Tanzania wakiwemo wa dini pamoja na wa Bongo Flava pamoja na tarabu pia, wanaounda kundi la Samia Queens lililozinduliwa hii leo ikiwa ni sehemu ya shamra shamra kuelekea siku ya wanawake duniani March 8, ikiwa ni kwenye ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho kimeweza kuja au kuingilia katikati ni kuhusu mavazi ya Zuchu pamoja na Nandy. Hivyo mashabiki wana haya ya kusema. Mimi kama kawaida yangu kuingia kwenye comment na kusoma kile ambacho mashabiki wameweza kukizungumza kuhusiana na wasanii wao. Huyu anaitwa ms.Mandi anasema Zuchu jamani hana stylist, akaweka na emoji ya kulia. Look at Nandy, akaweka na emoji ya makopa. Huyu mwingine anaitwa Coleta_Mtumba anasema nani kamfunika mwenzake, akaweka na emoji ya kucheka. Sasa kuna jamaa hapa wamereply. Huyu anaitwa Magosa_16 anasema unajua kila kitu, unataka tu tuokote dhambi. Mwingine anaitwa Magosa anasema usijibu kimoyomoyo, jibu kwa sauti. Huyu mwingine anaitwa Cowboy Kaleta anasema ambaye yuko natural ndo kafunika. Huyu anaitwa Bikite 53 anasema kila mtu kwa kiwango chake, lakini Nandy yuko juu. Huyu anaitwa Antiminde anasema Nandy. Huyu anaitwa Coleta Mitumba anasema nani sasa, akaweka na emoji ya kucheka. Cowboy anasema kwamba Zuchu is always different. Kiukweli Zuchu ni star, akaweka na emoji ya kucheka. Nilikuwaga shabiki wa Nandy zamani, lakini hapo naona kama Zuchu yuko na shabiki yake. Kama kawaida ya mashabiki kupigiana vijembe viwili vitatu, na jamaa akaja kureply hapa. Huyu anaitwa Tris Boss anasema unajidanganya mwenyewe, ukweli unao. Soma comment ndo utajua nani kapendeza na nani kavurunda. Huyu anaitwa MS Sara anasema kweli kabisa, well said. Huyu anaitwa Dinois anasema Nandy mwenyewe shabiki wa Zuchu, akaweka na emoji ya kucheka, inavyofaa, she the queen. Wengine hapa anaitwa Plus Zainab anasema Zuchu alivyovaa kama mwiba au kama mwimba kwaya wa Sayuni. Huyu anaitwa DQ anasema Nandy mzuri sana hadi kamera inamtoa vizuri. Zuchu sasa kavaa kama mhudumu wa basi la Abud, hapana ise, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Jack Charles anasema oya Nenga ana peace kali jamani. Huyu anaitwa Cox anasema ila Zuchu kafanana na Michael Jackson. Huyu anaitwa Philemon anasema kama unamkubali Zuchu like hapa, akaweka na emoji za makopa na moto. Huyu anaitwa Dr. Tisu anasema Nandy ana mtoto ila she's smart than yeye asiwe na mtoto. Hiyo imekaaje? Au ngoja nivae miwani tena, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Bebe Rasco Brenda anasema nimejitahidi kuedit pictures lakini bado Nandy kamfunika Zuchu. Huyu anaitwa Philemon anasema kama unawakubali hawa wawili like hapa. Huyu binti Mnyakyusa anasema Zuchu nenda Mobeto stylist ukavalishwe mwe unatia huruma. Anaitwa It's Feeling anasema Nandy kazuri. Umeona, hizi ni baadhi ya comment za mashabiki kuhusiana na hii event ya leo, lakini pia muonekano wa Nandy pamoja na Zuchu, nani kafunika, nani kamfunika mwenzake kwenye uvaaji, nani mkali, nani mzuri, nani amezaa, nani hajazaa na vitu kama hivyo. Just drop your comment na wewe hapo chini ili tuweze kushare na sisi idea zetu. Angalia hizo picha kwa umakini afu niambie nani amependeza. Just drop your comment hapo chini. Mimi wananiita PD Gwai na hii ni Bongopods.